Tumelazimika kutoa taarifa hii kwa sababu tumesikia mwenyekiti ametayarisha wavuta bangi kutoka Dar es Salaam kuja Zanzibar kuleta fujo makao makuu Mtendeni kwa madai eti tumemruhusu Mheshimiwa Muunzi kutumia afisi. Sisi tunamtambua Mheshimiwa Muunzi kama makamu mwenyekiti halali, na iwapo Lipumba hakubali aende mahakamani kutafuta tafsiri ya katiba. Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya kumvua wanachama kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wajibu huo, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa lilipokea na kujadili taarifa ya kamati ya nidhamu na maadili juu ya mashauri ya utovu wa nidhamu dhidi ya viongozi na wanachama 14. Pamoja na ukweli kwamba kila mmoja alikuwa na mashtaka yake, 50% ya viongozi hawa walishirikiana kula njama ya kukihujumu chama kwa dhamira ya kukipelekea chama kifutiwe usajili kwa matarajio kwamba wanachama wa CUF Chama cha Wananchi wangelazimika kujiunga na chama walichopanga kukisajili kwa msaada wa baadhi ya wadau wa CCM wasiopenda kuona demokrasia ya kweli ikitamalaki hapa nchini. Mheshimiwa Ahmed Salum Khamis, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua nyadhifa zote za uongozi ndani ya chama na kumsimamisha wanachama kwa muda wa miezi 6 ya uangalizi kwa kuzingatia ibara za 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C na ibara ya 83 ibara ndogo ya 6 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Hamida Abdallah Weshil, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili kwa kuzingatia uzito wa tuhuma, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Dhifaa Mohamed Bakari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Dhifaa Mohamed Bakari kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya chama cha CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Mtumwa Ambari Abdallah, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Mtumwa Ambari Abdallah kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Chande Jidawi, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Ali Makame Issa, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Mohamed Vuai Makame, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili, liliamua kumvua wanachama wa CUF Chama cha Wananchi kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, baada ya kupokea ripoti ya kamati ya nidhamu na maadili na kumpa fursa ya kujieleza na kujitetea, liliamua kwa kuzingatia uzito wa tuhuma na utetezi wa Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya kumvua wanachama kwa kuzingatia ibara ya 83 ibara ndogo ya 5 kipengele C ya katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Wanahabari, katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 ibara ya 10 ibara ndogo ya kwanza kipengele C inawapa haki wale wote wanaojihisi kutotendewa haki katika maamuzi haya ya kinidhamu yaliyofanywa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kukata rufaa mkutano mkuu wa taifa ndani ya siku 14 tangu maamuzi haya wanayoyapinga kutolewa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.